Katika ile Mathayo sura ya 24, Yesu alipokuwa anaongea aliongea mambo mazito sana.
Sawa.
Hebu soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
Limesimama mahali ambapo wewe ndio hekalu la Mungu na wewe ndio abudio. Unapaswa utoe ili unapaswa utoe sifa ili Mungu aabudiwe. Abudiwa apokee abudio. Hapo chukizo la uharibifu linasimama mahali patakatifu. Sasa lile chukizo ni mpinga Kristo, linasimama chukizo kwenye center point. Center point ni moyoni. Sasa pale kwenye center point ambapo ni moyoni, ndipo kwenye moyoni, pale moyoni pamepigwa bumbuazi. Bumbuazi limepigwa center point ya kuabudu, ya kuabudiwa kwenye ibada. Ikipigwa pale linasimama bumbuazi la moyo. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Sasa mtaliona pale mtakapohubiri injili ya ufalme, alafu injili ya ufalme inatupwa nje, inakataliwa kwa sababu kuna chukizo la uharibifu kwenye mioyo ya watu, ambapo hiyo mioyo imemfanya Kristo aje afe kwa ajili ya hao watu ili wamwabudu Mungu katika roho na kweli.
ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake.
Sasa haya maneno ni mifano. Yesu aliongea kwa mfano. Mtakapoliona chukizo limesimama kwenye center point na mahali pale kuna bumbuazi, usiwe na safari, usilete to the church, usipige mbio, useme naenda kanisani. Ukisema naenda, yani kwamba aliye shambani asitoke na aliye mlimani asishuke. Tumeelewa? Rudia tena huo mstari.
Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake,
Usishuke, yani ukishuka hiyo safari ni nini hiyo? Hiyo safari ni uasi. Usishuke, hapo hapo ulipo kuna ukamilifu wako. Sasa hivi chukizo la uharibifu tayari limesha kuwepo. Kwa hiyo ni wakati wa wewe kutokutoka mlimani, usitoke. Sasa kutokutoka, wengine wasiofahamu, wainjilisti na wahubiri wa uongo wameenda mbali zaidi katika ile eneo. Wanawaambia watu msiwasikilize hao manabii wa uongo, mimi ndio baba yenu niliyewazaa, kaeni humu kanisani, Yesu atawakuta humu. Umo Yesu hajawahi kuwaacha umo. Umo Yesu alituacha katika roho na kweli. Sio umo unawadanganya tu. Ni uongo, ni matangazo na ibada za ovyo.
wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake.
Sawa, asirudi nyumbani, kusiwe na safari. Yaani lengo la Yesu alisema shambani na mlimani na darini, akimaanisha safari zinazowarudishaga watu nyumbani. Mfano, ukiwa mlimani umeenda kukata kuni kuwinda, lazima urudi nyumbani. Ukiwa juu ya dari, unatazama umeme juu ya dari, nataka nishuke ndani. Usishuke, yaani kubaliana na ule moto wa darini, kule fukuto. Shambani kuna mvua, hamna nyumba. Ukiwa shambani usirudi, yani nyeshewa mvua, yani pita mapito hayo, pita mapito ya mlimani, pita mapito juu ya dari, pita mapito ya shambani, nyeshewa mvua, pigwa radi, lakini kaa na ile hali ya moyo, maana mahali patakatifu chukizo la uharibifu limekwisha kusimama kwenye center point. Bumbuazi la moyo limepiga kila mtu, vipawa na karama vyote vimepigwa bumbuazi la moyo, vimepigwa bumbuazi la moyo.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.